Watoke kaskazini, watoke magharibi, watoke kila pembe, wakija kutafuta kufanya biashara na wewe. Haleluya!
Amen.
Anza kuwaita. Tunaita pesa, si hii ya kubahatisha watu wawe na pesa mfukoni na hawana. Sasa ninakuzungumzia tuwe na pesa mfukoni. Kuanzia leo uwe na pesa mfukoni, uwe na pesa mfukoni. Hatutangojea nyota. Sisi hatungojei nyota, na ukipata nyota chukua. Lakini hiyo si ndio mkombozi. After all ni 50K. 50K. What can 50K do? Na wewe Githiola unahitaji mamilioni. Zile mambo uko nayo ni ya mamilioni. Pastor Caro unahitaji mamilioni. Lakini chukua hiyo 50, usidharau mwanzo wowote. Chukua hata hiyo 50 ikipatikana. But what I'm saying, that's not what we base our faith on. Sasa wajua nilijiandikisha nyota, so nangojea. Si hiyo tunangojea, tunangojea Mungu atupatie our real miracle ya kuwa na pesa mfukoni. Na hiyo ndio leo theme ya leo, na watu wawe na pesa, hata watoto. Utaona wakati watoto wako wako na kamia kwa mfuko, na si wewe uliwapa. Sema ulibana, nilipewa gift. Nilipewa nini? Niliokota. Hata kama itabidi kuokota ndio uwe na pesa mfukoni, ambayo imekuwa ngumu. Zamani tulikuwanga tunaokota. Niliwahi kuokota 1000 mzima. Mahali tunaigonga hivi naona haya, hii si ni pesa. Noti. Kwani zilienda wapi? Inamaanisha watu hawana pesa mfukoni ya kuangusha. Mifuko haina kitu. Pesa zikiwa nyingi itaanguka. Kuanzia sasa inatakiwa watu wakule makombo kutoka kwa meza yako. Vitu unapata mpaka zinadondokea wengine. Hiyo ndio tunamaanisha. Baba, katika jina la Yesu nimesema yale uliweka moyoni mwangu kusema. We are priests and we are kings. And that's the anointing you have given each one of us through Christ. Pasia ilipopasuka pale hekaluni, tukawa tuko na uwezo kuingia kama makuhani mahali pa Holy of Holies. Tunaweza ingia uweponi mwako kupata neema wakati wa mahitaji kama priests. Tunaweza karibia kiti cha enzi chako kama wakuhani, na tunapotoka kwa enzi tunatoka na kingly authority ya kuanza kuoperate na kutawala duniani. Tunatawala duniani kuanzia sasa. Theme ya ibada ya leo Bwana ilikuwa watu wawe na pesa mfukoni. Naomba kuanzia sasa kwa miujiza ya kiungu na kazi zao, vyanzo vyao vya riziki vikalete mapato katika maisha yao. Mfalme, wakaweze kukutumikia wakiwa na utoshelevu wa maisha, hakuna usumbufu tena. Maroho ya kulete usumbufu, maroho ya kulete mikosi, maroho ya kuwazuia kuendelea mbele. Wanapojaribu kuinuka, kuna familia zingine wanapoinuka magonjwa ndio inawavamia. Tunakataa maroho ya magonjwa, magonjwa kwa familia, magonjwa kwa relatives, magonjwa kwa watu wanaohitaji msaada. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uponyaji, uponyaji wa kazi, uponyaji wa biashara, uponyaji wa kifedha, uponyaji wa mahusiano ya familia. Tunatangaza uponyaji kuanzia sasa. Wagonjwa wapone, magonjwa yaondokee, makansa potea, ma blood pressure potea katika jina la Yesu, ma diabetes potea, ma malaria na vidonda vya tumbo kauka, mpotee katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa tunaiondoa milini mwa watu wa Mungu. Kile Mungu hakupanda kwa mtu, kile Mungu hakupanda kwa mtu, kile kilipandwa na adui tunang'oa na mizizi katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya ufukara, Tunaamrisha fedha zitoke kule zinatoka, zikapatwe na wapendwa kwa vibeti vyao na maakaunti zao na maM-Pesa akaunti zao, watu wakawe na vitu vya kutumia na kuzaza, ili wawe baraka kwa ulimwengu huu na injili ya Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, kanisa hii inainuka kiwango kingine katika jina la Yesu, kimapato na kwa njia yote. Barikiweni na muwe na ushindi wa kifedha katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika. Nimemix. Wewe endelea tu. Be with us now and forever. Amen. Kwani unaacha? Amen. God bless you. Muwe na wiki ya baraka. Sadaka tunatoa. Muende mufaulu kifedha, muende mufaulu kibiashara. Wale mnatafuta kazi, endeni mupate kazi, mupate favor, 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 favor with God na favor with all people in Jesus name. Waimbaji wataimba.